Godi Yanga Kimara, kocha wa mwaka wa mbele Bwana Saidi Ramovic.
Mtu hatari
Nimeona hapo nimepita pita.
Said Ramovic.
Unanichanganya bwana yule nani Romain Folz. Maana unajua nilikuwa yani hapa kuna makocha si kuna stori zangu, kuna makocha wanaingia ingia hivi.
Leo kwani umekuja na ubuyu.
Kwa hiyo alibaki kwenye akili yangu, lakini nitakuja kumnani baadaye kwa nini nimemtaja.
Kocha mwaka mbele
Romain Folz bwana. Malcolm Zumbe ameripoti hapo kwenye peji yake ya Instagram.
Mzumbe
Begi kubwa sana Afrika Kusini lile. Kwa nini kaenda nalo?
karipoti nani?
Malcolm Zumbe beki mchawi.
Malcolm Mzumbe beki mchawi.
Begi kubwa sana kocha yuko Afrika Kusini. Beki mchawi Malcolm Zumbe bwana. Romain Folz arudi South na begi kubwa.
Na begi kubwa. Sasa hapa shida iko wapi?
Sasa si wamemnyoa kaka tayari hapo manake. Unarudije na begi South? Begi lote hilo kaka.
Shekhe, hapa sasa hivi tuna mapumziko.
Mapumziko sasa.
Kwani Yanga sasa anacheza Isa Dede?
Chezi ligi imepumzika lakini nyinyi mnashiriki ligi ya mabingwa manake sasa Jumatatu mnatakiwa mwe mazoezi.
Sasa naye kaenda kupumzika.
Yeye anapumzikaje?
Sasa South kwani kuna masaa mangapi Isa Dede? Chumvi ya mawe.
Masaa mangapi?
Huyu kaenda South Africa hapa anaonekana kabisa kaenda mtaani kwake.
Na begi hilo kubwa godi, si unabeba kilasketi tu.
Sasa sikabeba jezi mpya za GSM. Kwani wewe huoni zile jezi zilizotoka mpya za Nia?
Humu ndani kumbe hadi unajua
Huku kuna mijezi ya Nia ile, ya jezi ile mijezi mipya ile yenyewe ile ya kwenda.
begi kwenye hilo begi kubwa. Sana peleka wapi?
Unaona kabisa hapa mwamba akabeba mzigo wa jezi. Huyu kapeleka zawadi kwa watoto wake na marafiki zake mjini South Africa. Sababu huyu si yenyewe kumnunua, tumemnunua kutoka South Africa. Kwa hiyo kama wewe umemuona South, uliyemuona Mako Mzumbe, si ndio? Mzumbe kama umemuona yuko South Africa, basi wewe jua kwamba kaenda likizo, na hapa ili begi kubwa unaloliona kabeba jezi za Nia, jezi mpya kabisa za Young Africans kama zawadi hapo, hiyo ndio kawaida.
Kasipeleka kule kama zawadi. Sasa Jumatatu mazoezi manake hayupo.
Hata kwa sawa shindwaje kuwepo? Yaani leo Jumamosi, leo si Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne hawezi kurudi asubuhi. Lile la South si linaingia tu asubuhi kweli. Unajua ukiwa una hela unaweza ukaona mtu akienda South Africa anaenda kama ndo kaenda mazima. Lakini kama una riski South Africa kama unaenda Kariakoo tu.
Chapu kwa tu.
Chapo kwa haraka. Aidha utumie bahari ya India au utumie
Kwa Lilongwe Malawi tutakuwa naye.
kama upepo, kama upepo, kama upepo. Kama upepo. Haiwezi kosekana. Romain Folz lazima
Mbona wataalamu watasha wengi bwana wapo wanasema, kwa sababu mimi taarifa zangu kutoka kwenye vyanzo vyangu, mtu mwenye hofu na Mungu ananiambia bwana mshamnyoa.
au hakuna bada au hakuna. Romain Folz bado ni kocha wa Young Africans na anasoma hivyo mpaka sasa hivi. Yaani popote anapoonekana unaona hapo, nyinyi mmemuona South Africa, mmemuona na mmemposti kwa sababu ni kocha wa Yanga. Angekuwa kocha wa timu zingine za kamkumbe kamkumbe msingeandika chochote. Kocha wa Yanga yuko South Africa likizo. Kwa kama mmemuona ni likizo time.
Hamna wasiwasi.
Na sio peke yake, hata baadhi ya wachezaji pia wameondoka makwao vile vile. Kale hamna wachezaji wako likizo wameenda Zanzibar.
Wengine wameenda national team.
Wengine wameenda national team. Yaani hawarudi.
Sasa Zanzibar si ni hapo tu, Zanzibar unarudi na boti ya saa ngapi godi?
Haya, Romain Folz kaenda South Africa, Diarra kaenda Mali.
Yes, national team.
Sasa kwani huyu Folz anafundisha timu gani ya taifa? Sikapumzika tu. Wewe unawezekanaje hapa kama ana sehemu ya kupumzika kaiona nzuri? Sababu hapa starehe zenu, jua hapa starehe za Bongo. Ukisikia mtu ataja viwanja, viwanja kataja lazima ataje labda TTG na viwanja vile unajua. Sasa Romain Folz atakaa huku mazingira hayo.
TTG wa Kimara mna vitu vyenu.
Yeah, anataka kwenda kukaa yeye, sisi tuna vitu vyetu na mambo yetu. Kwa
Bwana Baba Nabi inatajwa huenda akawa anarejea ndani ya Young Africans kwa taarifa ambazo niko nazo, na ndio maana unamuona juzi ulimuona na Mavunde.
Leo na taarifa nyingi.
Mimi si hatari kabisa nchi.
Kweli beki mchawi. Oh, tia uchawi wako.
Ndio.
Umemwona Baba Nabi.
Baba Nabi bwana, inaelezwa bwana kwenye mechi ya pili ya mkondo wa pili ligi ya mabingwa huenda watu wakapata zile burudani sasa za kina Dumbia, za kina Pacome kuwachanganya. Mtaalam Baba Nabi yuko hapa.
Bwana, ninachoamini Profesa Nasreddine Nabi amekuja likizo na yeye baada ya kuacha kazi yake Kaizer Chiefs, amekuja kupumzika kwenye nchi yenye matunda,
Kwa hiyo kaacha kazi afu kaja kupumzika.
kaja kupumzika. Si unajua kama kina Pep Guardiola, Guardiola aliacha kazi Barcelona akaenda kukaa Miami karibuni miaka miwili.
Binadamu wa kwanza.
Kuna muda hapo nani Zinedine Zidane azidi kaacha kazi Madrid akapumzika wewe mpaka leo timu hana, katulia zake. Profesa Nasreddine Nabi ameonekana kwa Mavunde ni kwa sababu binadamu ya kuishi vizuri na watu. Unapowakarimisha watu, unavyoishi nao, wakiondoka wakienda kwenye majukumu mengine wanakukumbuka. Wanakuja nchini. Nao ni sio Nabi tu, nimeona watu wengi ambao wanafanya kazi nchini hapa wakiondoka wanarudi kwa ajili ya kuja kuangalia watu ambao walikuwa wanaishi nao kwa maisha mazuri. Kwa hiyo Nasreddine Nabi nimemuona, lakini nimemuona na Mavunde. Mavunde ni mmoja kati ya washabiki wa mpira wa miguu wakubwa ambao akipendezwa na watu anawakarimisha vizuri. Nimeona Aziz Ki, nimeona Djigui Diarra, wengi wanaye watu wake wa damu wa faida.
Kama Azizi Diarra wengi wanaye sana.
Kwa hiyo naamini na mmoja kati ya watu wake wa faida pia Profesa Nasreddine Nabi ni mtu wake wa faida. Kama itatokea ukiona Azizi amepumzika, utamuona anakuja Tanzania na ataenda Dodoma kwa Mavunde lazima. Sio kama imaanishi ukimwona Azizi ujue karudi.
Sawa, taarifa huko kweli tunajua, wote tunajua.
Kocha wa Yanga Romain Folz. Yaani
Kwa Baba Nabi hizi taarifa
mimi sina taarifa. Yaani kama wewe beki mchawi umezipata basi kwa ajili ya uchawi wako.
au tuogope matapeli?
Lakini mimi ninachojua, ogopa matapeli. Kocha wa Yanga Romain Folz, Nasreddine Nabi kaja kulabata nchini.
Vipi akitumbukia akija Baba Nabi?
Akitumbukia wapi?
Akija tena akirejea kwa mfano viongozi wakaamua kumrejesha ndani ya Young Africans. Vipi?
Sio mbaya kwa sababu unajua kwenye mpira hii go and return ipo sana. Go and return ipo sana. Nimeshashuhudia makocha wanaenda wanarudi, wanaenda huyu Jose Mourinho Chelsea kafundisha sio mara mbili, Carlo Ancelotti Madrid kafundisha zaidi ya mara nne. Anaenda anarudi anafundisha. Anaondoka, anafukuzwa, anaenda anarudi anafundisha. Sio, umeelewa? Makocha wengi sana wanafukuzwa, wanaondoka, wanarudi. Wengi tu. Kwa hiyo ikitokea amerejea nyumbani kwao pale Young Africans nyumbani unajua. Kwa hiyo tamkaribisha, anafanya kazi na sisi yote, sisi tunafanya naye kazi yoyote. Sisi mradi Young Africans. Sisi cha kwanza cha kwetu ni Yanga. Hayo mambo mengine mtajua wenyewe. Kwa hiyo akaja Nabi, akabakia Romain Folz, sisi Yanga Afrika. Na ndio maana mimi huwa nawasihi sana mashabiki wa Yanga wenzangu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani uwe shabiki wa Yanga kwenye muda wa kuisupport Yanga wewe unasupport vitu vingine. Unaonekana kama una maslahi yako hivi. Maslahi ya kwanza ndani ya Yanga Afrika ni Yanga Afrika. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Na ndio maana naulizaga hivi, kuna watu wamekuja kushangilia Yanga Afrika au ndio upepo tu wa kisulisuli umewaleta? Kama upepo wa kisulisuli umekuleta, huwezi kuvumilia mengi. Lakini kama umekuja kuishabikia Young Africans, hakikisha kwamba ndani ya Young Africans kitu cha kwanza ambacho ndio option namba moja wana Yanga ni Yanga. Kwa hiyo sasa hivi tuliye naye ni Romain Folz. Akija profesa, akija na mwingine na mwingine na mwingine. Mradi tu si kwa timu yetu asituletee mameneja wala masera.
Tumalize hii na hapo hapo kwenye mameneja. Kocha wa Simba Sports Club Dimitar Pantev ametumbukia.
Cha Simba. Sasa hiyo umempa wewe. Wewe ndio umemwita kocha Simba.
Natakiwa nisemaje?
Beki Simba wamesema kocha mkuu ni Selemani Matola. Yule ni meneja.
Ndio sawa basi meneja mkuu.
Kwa hapo yani meneja mkuu hapo kwenye meneja mkuu ndio tunapapenda.
Umefurahi, umefurahi. Kwa nini?
Unajua sisi ambao tunakaa TTG hivi ukisikia meneja mkuu leo mfano mhudumu kakuvuruga. Unaambia mimi nitie meneja mkuu hapa.
In charge.
Nataka niletee meneja mkuu hapa afu nimwambie kwamba baba Ahmed wako kaniletea huduma gani.
Mbobevu.
Sasa nikiangalia ile timu ya Makolo alafu ndo wamesajili meneja mkuu yule na jinsi alivyo na yale misuba nini cheni cheni ile pulling nini, meneja mkuu. Alafu ukiangalia kwenye jezi zao wanavaa mabia. Timu wachezaji wa kiwanjani wanaona kama Babedi hivi. Akiamugu.
Sasa hapo inaingilianaje yani?
Yaani wewe angalia wachezaji wale wachezaji wa Makolo.
Yani meneja si kocha na Bamedi.
Yaani ukishasikia meneja mkuu ujue hiyo ni baa hatari. Hiyo sio tena sio timu ya mpira wa miguu. Hiyo ni baa kama TTG Lodge yani. Ukishasikia meneja mkuu, alafu kwenye meneja mkuu Wachezaji wenyewe wanavaa jezi na mapombe huko, na mabango ya mapombe huko. Wewe kwa hapa unaweza kama ni uniform kwa mfano, si tuwape credit kidogo. Ukienda kwenye mabaa kuna siku unakuta mabaa meli wamevaa kampuni ya Serengeti, sio wamevaa sio Castle sio. Sasa hivi Makolo sio wana kampuni fulani hivi ya bia iko hapa, alafu wana meneja mkuu. Yaani unaona ile sasa hivi ni ile ni bar. Yaani mfano inaweza kawa ya TTG Lounge Football Club ile timu ya Makolo. Yaani Makolo sasa ukiona ni kama TTG Lounge Football Club. Wana manembo ya mapombe mwilini, wana kamari mwilini, alafu kijumlisha wana meneja mkuu, basi ukiangalia na wachezaji mabamedi watupu sasa hivi ukiona kibisa
Mnamchukulia sana poa, lakini anaonekana ni kama bonge moja la kocha.
Bwana na wewe unajua makocha leo ujue. Ngoja nikwambie, duniani mtu ambaye anaitwa mwalimu, cha kwanza anafundisha nidhamu. Hasa yeye mwenyewe muuni anafundisha nini?
Kitu gani kinachofanya uone ni muone?
Sasa ngoja, wachezaji atawafundisha saa ngapi? Muda wote ana vipuli huko, yeye mwenyewe anaeka eleni sawa, hajala ganja na ganja ukila kuna muda sekunde 2-3 lazima usizi yule. Ndugu zetu sasa hivi wanataka kufungua kampuni ya masela ni maana ukijumlisha yule hapo, angalia ile timu ilivyoja Madrid ile masela, ni unajua ile huyu Bamedi mmoja hivi na lakini mtasamehea mabamedi mnawajua wenye rasta kwenye ile timu. Maana ile timu ina mabamedi. Ukijumlisha na meneja wao mkuu, ile ni baa inayoitembea. Utaikuta baa ile leo iko Morogoro, ile baa leo utaikuta iko mechi inayofuata wachezaji
Wanacheza huku na Nsingizini.
Usingizini, wanacheza na Usingizini ule, Usingizini ule timu inaitwa Usingizini.
Nsingizini, Eswatini, Nsingizini.
Kwa hiyo anaenda kucheza Uswatini. Kwa hiyo lile baa linaama linatoka Dar es Salaam linaenda Uswatini. Oya, walevi. Walevi mpo. Sasa hivi mimi nikimuona Mandala ni yule ni mhudumu wa baa na meneja yake mkuu ndio ule mpate.
Sasa hivi sio nani Mandala, afu Ndala mbele unaweka tovu.
Yaani Mandala tovu, mhudumu tovu.
Mandala tovu.
Yaani Bahamedi tovu. Yaani sasa hivi ukiwaona yule hata msemaji wao anaitwa Mohamed Ali Tovu. Mohamed Ali Tovu. Oya, Bahamedi na wewe kumbe na wewe Bahamedi. Sasa hivi timu imejaa Bahamedi kila sehemu sasa.
Wanaenda kula tatu za Simba.
Wako yule wameenda kumleta meneja mkuu kocha Matola. Sasa Matola dai mshahara wako mkubwa shekhe. Watu waweze wakaona niliu dai mshahara mkubwa sababu unachukua nafasi ambayo unamshikia mtu riziki. Yaani mfanyakazi yeye wa Matola.
Nani mfanyakazi wao?
Sasa uchasikia waziri Kivuli bungeni. Kocha Kivuli yupo. Yaani madunduka leo kocha Kivuli. Nchi ina raha sana. Bwana beki mchawi. Mimi ninachofurahi kwenye nchi yetu, watu wakipelekwa kamkumbe kamkumbe huo wanaenda tu. Yaani wenyewe yanaenda kama nyumbu hivi. Yaani watu wakiambiwa huku basi yale madunduka yote yanaenda kama nyumbu, yani huku kuku, waone mamba, waone simba, wao wanakanyaga tu, wanapita hapo hapo katikati. Ndio wanachokifanya yale manyumbu. Timu kocha mkuu Matola. Alafu ule mwingine ndo kaletwa meneja mkuu wa baa. Maana yule meneja mkuu wa mimi sijai kuona meneja mkuu vipi yani? Meneja mkuu vipi? Vitu unajua vinachanganya hivi.
Meneja mkuu maana yake kuna meneja ambaye yule labda kama Patrick Loemam.
Yule kutunza wachezaji na vifaa. Si ndio? Anasimamia uniform nini proper nini nini, fuatilia data za wachezaji. Huyo meneja msaidizi.
Na meneja mkuu maana yake ni mtu ambaye anasimamia watu wote, wachezaji mpaka hao makocha wengine.
Alafu meneja huyo ndio mkuu wa Baba Ahmed sasa.
Meneja, yani kama unavyosikia meneja Alex Sir Ferguson.
Huyo ndio mkuu wa Baba Ahmed. Bwana, hebu tembelea sehemu za wewe njoo TTG pale sawa? Nitakuonyesha meneja mkuu wa TTG Lodge.
Sawa.
Anaitwa Super Batei, mtu hatari. Yuko na Sande Majani. Yani na maana yule meneja mkuu cheo chake ni sambamba na Matei. Alafu kuna meneja, kuna boss, big boss Sande Majani. Sasa big boss muache. Sasa wale wameajiri meneja mkuu msimamizi wa vinywaji. Walevi hai,